Brian Mayaka ni mmoja wa watumbuizaji hao walioathirika pakubwa tangu kufungwa kwa shule kufuatia athari za janga la korona. Tulimkuta hapa akijaribu kunoa makali ya kuiga milio ya ndege na wanyama zaidi ya 20 alionakili.
Nilianza mwaka 2018 kuzunguka shule za karibu na kwetu nyumbani, nikipeana peana kionjo kwa kila shule, halafu na ngojea kusikia, kungoja nisikie ni gani inatangulia kuniita.
Kwa umbali utadhani ni wanyama, lakini unapokaribia unatambua kipaji alichonacho kijana huyu.
Huwa wakati ninatembea peke yangu nje, nikikuja huku kwa soko, huwa natangulia kuonyeshana karatasi langu, wakisoma kama hawaelewi na wapa kionjo, alafu ili waelewe ndio wasanya huyo mtu mwenye amesoma karatasi analeta marafiki wenzake wakuja wanisikize kutu sauti mbalimbali nilizo ambazo niko nazo. Nitakata kijiti,
Cha kushangaza, yeye ana uwezo hata wa kuzungumza kutumia sauti za wanyama.
nilete chakula.
Kulingana naye, hii ndiyo ilikuwa njia ya pekee ya kujisaidia kulipa karo katika chuo cha kiufundi cha RVTTI mjini Eldoret, ambapo anasomea taaluma ya kutengeneza stima, na tangazo la kurejelea kwa masomo ni afueni kwake.
Huwa natembesha, sitaki nifanye uwizi. Nafuatilia tu kipaji polepole kwa maongezo.
Ananiarifu kuwa kipaji hiki alikitambua baada ya kutazama vipindi vya wanyama na sasa huenda kikawa kipawa cha kumsaidia maishani.
Panguza meza.
Hata hivyo, malipo yake ni duni, huku akiwaomba walio na uwezo wamsaidie.
Kipaji changu kitakuja kunipeleka kaunti zingine.
Ni sauti ambazo tunazisikia tu kutoka kwa wanyama wa msituni, lakini kwa Brian ni talanta ambayo anatumainia kumsaidia siku za usoni. Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.